Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanachuoni mkubwa. Tumetaja mengi kuhusu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika darasa mbalimbali, lakini kwa kweli huyu ni mwanachuoni aliyeishi katika wakati ambao alidhulumiwa sana. Mata wa huwa masjun madhlum rahimahullahu ta'ala. Na ukiwasikia ahlul bid'ah wakimzungumza utashangaa, utajua kuwa hawana insaf katika mazungumzo wanayozungumza. Kwa nini? Sheikh Rabi' asema Saifullah al-Maslul ala al-falasifati wal-mulhidin wa ala al-ghulati al-mubtadi'in. Sheikh al-Islam alikuwa ni kama upanga, upanga Allah aliyoutoa katika wakati walikuwa wamejaa wazushi wa kila aina, katika Rafidha, Sufia, na katika watu wa bid'a kalamia, al-Ash'ira wal-Mu'tazila wal-Jahmiya, al-Falasifa. Hakuna yoyote aliyesalimika na kalamu ya Sheikhul Islam rahimahullah. Wote hawa imepita kalamu ya Sheikhul Islam katika kuwasawazisha na kuwarudi. Nitasoma maneno ya watu wawili peke yake kisha tuendelee. Maneno ya kwanza ni ya mwanafunzi wake Abul Hajjaj Yusuf المعروف بالحافظ المزي رحمه الله تعالى. Huyu ni mwanafunzi wake. Kisha nitasoma maneno ya adui yake, mtu ambaye alikuwa yomchukia Sheikh al-Islam. Kisha muangalie ile hali ilivyo. Abul Hajjaj Yusuf al-Mizzi al-Imam al-Hafidh al-Naqid rahimahullah ta'ala, ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, asema maneno haya: ma raaitu mithlahu, sijawahi kuona mfano wake Sheikh al-Islam, kwa macho yangu sijawahi kuona mfano wake. Wala raa huwa mithla nafsihi, hata yeye pia Sheikh al-Islam hajawahi kumuona mtu kama yeye. Yeye mwenyewe hajawahi kukutana na mtu katika ilmu kama yeye. Wama raaitu ahadan a'lama bikitabillahi wa sunnati rasulihi wala atba'a lahuma minhu, asema na sijawahi kuona yoyote aliyekuwa mjuzi zaidi wa kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala sijawahi kuona yoyote anayefuata zaidi kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sheikhul Islam. Sijawahi kuona mfano wake. Pengine mtu aweza kusema huyu ni mwanafunzi wake, labda yuwafanya ghulua, labda apita mipaka. Nitawasomea maneno ya watu ambao walikuwa wakimkhalifu Sheikhul Islam, bali walikuwa ni mutaassibin dhidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah. Al-Allama Kamaluddin Ibn Zamlakani rahimahullah, huyu alikuwa mutaassib dhidi ya Sheikh al-Islam. Lakini sikiliza maneno ya insaf. Mtu akiwa na insaf atazungumza ile haki ilivyo. Qala rahimahullah, kana, alikuwa Sheikh al-Islam, idha suila an fannin min al-ilmi, akiulizwa kuhusu fani fulani katika ilmu, dhanna ar-ra'i was-sami' annahu la ya'rifu ghayra dhalika al-fann, atadhania yule anayemsikia na kumuona akizungumza kuwa huyu hajui chochote isipokuwa hii fani. Namna anavyoizungumza huyu ajua fani hii peke yake. Kwa mfano, ameulizwa maswali katika fani ya nahwu, akianza kuzungumza katika fani ya nahwu utasema huyu hajui fiqhi, hajui tafsir, Ajua nahwu ni kama mtu maisha yake yeye alikuwa akisoma nahwu peke yake. Asema dhanna ar-ra'i was-sami' annahu la ya'rifu ghayra dhalika al-fan wa hakama, na hapo hapo ile anayemsikia atatoa hukumu na kusema anna ahadan la ya'rifuhu mithla, hakuna mtu yoyote anayejua hii fani kama huyu. Huyu anayezungumza hapa, hakuna anayejua hii fani kama yeye. Wa kana alfuqaha'u min sa'iri at-tawaifi, na walikuwa fuqaha katika makundi mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Idha jalasu ma'ahu, wakikaa na yeye, istafadu fi madhahibihim minhu ma lam yakunu qad arafuhu qabla dhalika, walikuwa wakifaidika kutoka kwake kuhusu madhehebu yao yale mambo ambayo walikuwa hawayajui wao wenyewe katika madhehebu yao. Fahamuni, huyu anayemzungumza hivi ni mtu ambaye wamkhalifu Sheikh al-Islam. Asema alikuwa mtu akija kama ni kwa mfano ni Hanafi ama Shafi'i, akaja akakaa na Sheikh al-Islam wakazungumza mambo ya ilmu yanayofungamana na fiqh ya madhhabi yake, atasikia maneno ambayo hayajui yeye katika madhehebu yake aliyosoma. Qala, katika maneno anazungumza, wala takallama fi ilmin min alulum, wala hajawahi kuizungumzia ilmu yoyote katika ilmu hizi, sawaun akana min ilmi ash-shar'i am ghayriha illa faqa fihi ahlahu walmansubina ilayhi. Hazungumzi kuhusu ilmu yoyote isipokuwa yeye atakuwa ni mjuzi zaidi wa ile ilmu kuliko wale wanaoifuatilizia ile ilmu. Na ndio maana akawaangusha falasifa, watu wa ilmu al-kalam, philosophers wale kina Newton, sijui kina nani, wote hao aliwaangusha wote chini. Hakuna katika falasifa aliyeweza kusimama mbele ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bali akaijua ilmu ya falsafa kwa sababu ya kuwarudi wao, sababu ilmu hii ni haram aslan, isipokuwa ikiwa katika hali kama hii, kwa sababu wakati wake ilikuwa imeenea, wakiitumia kama fimbo dhidi ya ahlus sunna katika kuwarudi kwenye itikadi yao. Sheikh al-Islam akaenda akaisoma ile ilmu akaijua kuliko wao, kisha ile fimbo akaichukua yeye sasa, akaanza kuwatandika mmoja mmoja katika falasifa. Ikawa ilmu zile zinazotajwa azijua zaidi kuliko wale wenye ilmu hiyo. Haya maneno hatuyazungumzi sisi, wazungumza wanaovyuoni aimma, wasema haya maneno. Sasa kama wewe khurafi wachukia, kaa uchukie, lakini haya maneno si maneno yetu, ni maneno ya mwanawachuoni ambaye alikuwa ni mutaassib dhidi ya Sheikh al-Islam, asema haya maneno. Vaja vikhurafi leo bwana vina taabu kweli kweli. Mtu amesoma hapa Mambrui tu hapa sijui Lamu, asoma Malindi, kelele kelele nyingi na kuwadharau wanaovyuoni, hamna chochote, jitu tupu. Akiambiwa zungumza Kiarabu dakika 5 tu utafurahi. Wajaa thumma suki suki nsuqi hiyo. Sasa wewe pia wazungumza huna haya, wamzungumza Sheikh al-Islam, wamjua nani? Wamtusi Sheikh al-Islam, man anta? We nani wewe katika tarehe ya Kiislamu? Wewe ni mtu gani? Hata uzungumze ulama kwa dharau na kuwabeza na kuwa si chochote, wewe ndio mjuaji. Aendelea kusema wakanat lahu alyadu tula fi husni at-tasnif, alikuwa na mkono mrefu sana katika uandishi mzuri. Someni vitabu vya Sheikh al-Islam, someni vitabu. Kuna wengine wasioelewa. Kuna mmoja khurafi hapa azungumza, sema yule Sheikh al-Islam alikuwa na elimu lakini alikuwa mbabeshaji, akiulizwa swali arefusha lile jawabu. Nenda kaulize maulama wasemaje kuhusu majawabu yake. Sasa maskini haelewi, akisoma hivi wapotea pale katikati. Sasa yuona huyu sasa vipi? Wanawavyuoni wasema ile ilmu aliyokuwa nao Sheikh al-Islam rahimahullah, anapoandika ile muzahama wa maalumat, yani ile maaluma yanavyokuja kwa muzahama, alikuwa mpaka akifanya istitrad katika mazungumzo ya faida hii ya faida hii, akirefusha sana katika lile jawabu, na kila analoliandika kuna faida ndani yake. Shida hatutaki kusoma, Na tukisema hivi tutaambiwa tuwadharau watu. Hebu nikuulize wewe talib ilm, kitabu gani cha Sheikhul Islam umekisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Sasa hivi jiulize, kipi? Hata kama ni kidogo tu hivi umesoma mwanzo mpaka mwisho, utajua kuwa bado hujamjua Sheikhul Islam nani. Ukisoma utajua, utamheshimu sana. Ukisoma vitabu vyake utajua huyu bwana alikuwa ni bahari katika ilmu, wakati wake hakuna mfano wake. Asema hivi: wajtama'at fihi shurutu alijtihadi ala wajhiha. Aendelea kusema Imam Kamaluddin Ibn Zamlakani kuwa Sheikhul Islam zimekusanyika sharti zote za ijtihad kwake yeye kwa wajhi wake, yani yustahiqi kuitwa ni mwanawachuoni mujtahid. Na sikusoma maneno mingi ya wanawavyuoni wanaomueleza Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, lakini kuna maneno mengi yamezungumzwa na wanawavyuoni wakubwa mpaka kufikia wengine kusema wakada an yastawiba as-sunana wal athara hifdhan, akaribia kukusanya hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hifdhi. Yani namna alivyomuona, asema akaribia yule bwana kama hakuzihifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaribia kuwa amehifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam hifdhan. 40 Nawawiyya tabu twasukumana. Na nina hakika na kuhakikishia hivi, yoyote anayemzungumza Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala, ukimwona mahali popote muulize kama amehifadhi 40 Nawawiyya. Akiwa amehifadhi, njoo kwangu nitakupa zawadi. Khurafi yoyote awe na kilemba juu ya kichwa kama tairi la tuktuk, mwambie umehifadhi 40 Nawawiyya. Akiwa amehifadhi, njoo nitakupa zawadi. Amzungumza mtu ambaye zile ummahatu sita ziko kwenye vidole vyake. Mwajua, sijui niwaeleze vipi muelewe. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ambaye ameandika Zadul Ma'ad ambayo ni mujallad 5 kwenye safari yake ya haji, bila marja, bila ya kuwa na kitabu, hana library, yuarejea, yuwakopia, yuandika kama sisi, utachukua hiki utakopi huku utakopi huku, wengine ukopi hata wasemi nani anasema. Ikiwa huyu ni mwanafunzi Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye ameandika Zadul Ma'ad katika safari mujallad 5, aandike kwenye safari, na pale ndani nenda ukaone hadithi ngapi amezitaja na kufanya azu, bimaana kile kichwa chake, ile ilmu yote ile katika Zadul Ma'ad ilikuwa imebebwa kwenye kichwa. Na hapa wanaovioni wakasema tukafahamu kuwa Ibn al-Qayyim rahimahullah kana yahfadhu musnad al-Imam Ahmad, alikuwa yuhifadhi musnad al-Imam Ahmad ambayo ina hadithi 30,000, kwa sababu kila anapoandika anukuu katika musnad Imam Ahmad, na hana kitabu aandika, na hana hicho kitabu, yuko safarini aelekea haji, aandika ya mambo. Musnad al-Imam Ahmad baada ya tahqiq sasa hivi nafikiri Muassasatu Risala imetoka katika mujallad 52, 52 volumes. Kuna watu walikuwa ziko kwenye vichwa vyao. Kwa hivyo saa nyingine ukieleza waweza kuambiwa wafanya ghuluu, lakini wallahi lau kama utakaa usome tarehe ya wanaovyuoni utakuwa mdogo, sio fahamu, utajiona wewe huna chochote. Na mara nyingi wanaovyuoni wetu watuhimiza kusoma tarehe ya ulama. Ukisoma utawaheshimu, hutowazungumza vibaya. Lakini shida, twaishi katika asri ya watu juhala, hawana heshima na ulama kabisa, hawajali. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sahibu tafsir, wewe waonaje huyo mwalimu alikuwa vipi? Ibn Kathir sahib al-Bidaya wan Nihaya, tafsiri Ibn Kathir maarufu, Na vitabu vingi alivyoviandika ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam. Taib, hilo tu na kuna wengine, Abu Abdullah Al-Dhahabi, Al-Imam Al-Dhahabi rahimahullah, ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka kusema mimi nikasimamishwa juu ya Al-Kaaba, kisha nikaambiwa apa kwa jina la Allah, man a'lamu ahli al-ard la halaftu wa qultu annahu Ibn Taymiyyah, niko tayari kuapa kuwa hakuna mwanawachuoni wakati ule wake aliyokuwa na ilmu kama Sheikh al-Islam rahimahullah. Huyo Adh-Dhahabi. Bado Al-Hafidh Al-Mizzi ambaye tumemtaja, Ibn Abdul Hadi, hawa wote ni aimma. Hawa tukiwataja hawa si watu wa kawaida, ni maimam katika dini, katika ilmu ya kisheria, na wote hawa ni wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a. Soma liqa ya kwanza ya Ibn Kathir akikutana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kisha aeleza yale maneno namna anavyomsifu mwalimu wake na alivyokuwa. Sidhani kama wewe una shaka kuwa Imam Adh-Dhahabi atamzungumza Sheikh al-Islam kwa insaf bila ya kufanya ghulu, kwa uadilifu kabisa, na ampe hukumu ile anayostahili. Na katika abraz tulab Sheikh al-Islam al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn Qayyim al-Jawziyya, huyu ni katika wale wanafunzi wanaojulikana zaidi wa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala ameandika vitabu vingi sana, kiasi cha kuwa wanafunzi wake walikuwa wakiulizwa ameandika vitabu vingapi Sheikh al-Islam, wasema nimeshindwa kujua ni vingapi. Na mmoja katika hao Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, amma ba'd fa inna jama'atan min muhibbi as-sunnati wal-ilmi sa'alani an adhkura lahu ma allafahu الشيخ الإمام العلامة الحافظ الأوحد. Kisha kataja maneno Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, qala fadhakartu lahum, sikiza maneno sema, nikawatajia kuwa anni ajastu an hasriha wa ta'dadiha, nimeshindwa kudhibiti idadi yake. Ibn al-Qayyim hajui idadi ya vitabu alivyoviandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kisha akataja baadhi ya vile vitabu alivyoviandika Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, na ni vingi sana, ni vingi sana. Fadhakara 45 wa 100, akataja 45 wa 100, yani akataja vitabu 145. Ibn Qayyim lakini nasema hivi ninavyovikumbuka mimi, kuna vingine sijui, kuna wengine wakataja idadi kadha idadi kadha. Na hivi vitabu ambavyo sisi tuviona leo vya Sheikh al-Islam ni sehemu katika vitabu alivyoviandika, sio vyote, sio vyote. Na Majmuu al-Fatawa imekusanywa na Sheikh Abdurrahman bin Qasim rahimahullah, imekusanywa katika risala zake mbalimbali. Si yeye aliandika kile kitabu, yeye ameandika vitabu mbalimbali vikakusanywa katika sehemu moja ikaitwa Majmuu al-Fatawa. Kwa hivyo kile kitabu ni vitabu mbalimbali vya Sheikh al-Islam vimekusanywa pamoja, na kila siku watu wavumbua katika maktaba fulani kuna kitabu fulani cha Sheikh al-Islam chafanywa tahqiq chatoka. Lakini hii ilmu ambayo tunayo sisi ya Sheikh al-Islam ni sehemu. Ndio nikasema wakati mwingine ukaa nikafikiria wale watu Waislamu walioishi wakati wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wale Waislamu walioishi wakati ule wakamfanyia upinzani, bwana walitufanyia kitu kibaya sana sisi kizazi kilichokuja baada yao.
Na tutawalaumu hivyo hivyo ila qiyam saa. Hawa walikuwa wamweke Sheikhul Islam mahali pake kando, wampe kila kitu anachokihitajia. Kazi yake yeye ni kuandika vitabu tu, akae pale asomeshe, andike vitabu, hana kazi nyingine. Leo ingelikuwa umma wafaidika kiasi gani na ile ilmu aliyoacha? Mwenda kumtia jela bwana, mwamfunga mpaka iwafa bwana. Mlikuwa wajinga kiasi gani nyinyi watu? Natamani waone mbele yangu hivi. Nyinyi nini nyinyi bwana? Mwana wa chuoni mkubwa kama huyo mwenda kumtia jela mpaka afa bwana. Kwa walikuwa sufaha sana. Sallallahu alaihi wasallam. Vipi mwana wa chuoni kwa sababu amekhtalifiana wewe katika suala fulani la kifiqhi? Jamani, katika mambo yaliyomtia Sheikhul Islam jela, ukisikia wewe utacheka. Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala asema talaka, mume akisema mmekuacha talaka tatu ni moja, wala tatu ni tatu. Sawa, hii masala fiqhia, funga jela kama hata kusema kauli yetu. Asalala ili pia jela atiwa ndani, afungwa kwa sababu ya swala hili mfano. Kisha baadaye leo nenda kokote kwenye mahakama yoyote ya Kiislamu, uliza mtu akimwambia mke wake nimekuacha talaka tatu ngapi, watakwambia moja. Wafuata kauli ya nani? Huyo huyo ambaye wamemfunga jela kwa ajili yake. Warudi huko huko. Subhanallah. Ukaona masail kama haya, wakishindwa kielimu tia ndani, funga yeye. Subhanallah. Wakamfunga zaidi ya miaka 17 yuko ndani, zaidi ya miaka 17. Rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, mpaka kufariki kwake akafa akiwa jela. Na hili tulitaja katika kikao kilichopita. Nilikuwa nataka kumgusia tu kidogo, ili tukimtaja Sheikhul Islam ujue heshima yake na makana ilmia ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si kwa maneno yetu bali kwa maneno ya wanaovioni. Kisha leo atoka mtoto mdogo aje atoe klipu. Kuna watu hujifungia vyumbani kisha avuta video pale asema Sheikhul Islam kafiri. Kafiri. Subhanallah, yafikia hali mpaka wamtia katika ukafiri. Na mengi katika maneno ya yale wanaoyazungumza wao dhidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah, ukija ukiyafuatiliza ni maneno yamekatwa nyuma, yamekatwa mbele, ili maana yake iharibike. Sasa ikiwa mtu ana insaf akarudi akafuatiliza, si vitabu viko, nenda kasome. Ukisoma ukuta kumbe alikuwa ni mrongo yule. Ndivyo walivyo ahlul bid'ah tangu wakati ule mpaka leo. Lillahi daru Sheikh al-Islam rahimahullah, at'aba al-mubtadi'a hayyan wa mayitan. Jamaa amewapa taabu wazushi bwana, kutoka yuko hai mpaka mfariki. Leo sisi tumzungumza Sheikh al-Islam, utafikiri yuishi leo. Ya jamaa, ankufa mwaka wa 726 27 huko. Leo tuko mwaka 1445 minus wewe, alafu utajua karne ngapi zimepita. Na mpaka leo makhurafi wasikia kisunzi wakimsikia, na mashia pia wasikia kisunzi wakimsikia. Bali naweza kusema maadui wote wa sunna wamekusanyika katika kumpiga vita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Nas'al Allah an yaghfira lahu wa an yarhamahu wa an yuskinahu fasiha jannati. Allah yaghfir lahu warhamhu wa yajzihi anna khayra aljaza. Allah amlipe khairi kwa ile ilmu kubwa aliyoitanguliza katika huu umma ambayo mpaka leo sisi tufaidika nayo. Mimi nikisema kikao cha leo ni mzungumza Sheikhul Islam cha tosha, nitakuwa sawa. Kesho tutamalizia. Nimezungumza sana, dakika 25, na mimi nimezungumza tu ukota ukota huku, lakini vimeandikwa vitabu vingi sana katika kueleza maisha ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Basi nakuomba mwanafunzi, hata kimoja katika hivyo vilivyoandikwa chukua, soma. Soma tumjue nani. Na si yeye tu, na wanawavyuoni wengi waliopita. Soma kuhusu Imam Ahmad, soma kuhusu Imam Shafi'i, Imam Malik na wengineo katika immatu salaf. Soma. Muhimu sana kusoma tarehe ya wanawavyuoni.
Utawaheshimu na itakupa himma katika kutafuta ilmu. Utajiona kuwa wewe hujafanya chochote kabisa. Mimi sijazungumza hapa maneno na vyoni alikuwa vipi Sheikhul Islam akiulizwa suali namna anavyolijibu. Utasema jamaa afanya ghuluu. Sheikhul Islam alikuwa akiulizwa swali akifunga macho hivi, kisha akianza kuzungumza, wasema wanafunzi kaanna almushaf nushira baina yadayhi, ni kama ule msahafu umefunguliwa mbele yake. Yaltaqitu min alayati ma shaa, achukua hii ataje, ataje aya hii ataje, atoka huko ataje hivi, ataje aya hii ataje, mpaka mwisho waweza fungua mdomo huyu jamaa. Mmoja katika wanafunzi wake asema kaannahu qubba, alqubbatu as-sakhra ile iliyoko Falastini, muliat kutuban, imejazwa vitabu kule ndani. Waona lile kubba kubwa likijazwa vitabu kule ndani, ndio kama Ibn Taymiyyah moyo wake ulivyokuwa umejaa vile vitabu. Kubba lile lijazwe vitabu, vitaingia vingapi mle ndani? Ndio yeye. Na katika maneno yake mazuri alikuwa akiwaambia Ashaira wanapoletwa mbele yake katika kufanya mjadala, kuna maneno mmeyanukuu, nakumbuka aliwahi kuyataja siku moja. Aliwaambia nawapa miaka 4 munitafutie katika tafsir ya salaf yoyote aliyesema kauli hiyo mnaosema, miaka 4 nawapa. Mna miaka 4, kaeni mtafute vitabu vya salaf muone kama kuna mmoja katika wao amekwenda kwa kauli hiyo mnaoisema nyinyi. Bali asema qara'tu akthara min 100 tafsirin lilquran, nimesoma zaidi ya tafsiri 100 za Qur'an, yani kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, nimezisoma zote za salaf, sikuona hata mtu mmoja aenda kwa kauli hiyo mnaokwenda nyinyi ya kukataa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sijaona kauli hiyo. Ya akhi, hebu piga mstari chini ya 100 tafsir, zaidi ya tafsiri 100. Mimi na wewe tunsoma ngapi mwanzo mpaka mwisho? Sasa ukianza kujivuna vuna hapa, hebu tulia wewe, wacha tu. Wazungumza nini sisi? Wallahi mimi hakika kuna wanafunzi watakufa humu, hajawahi maisha yake kusoma Sahih Bukhari mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini msema nyinyi? Kuna watu wakubwa kuliko nyinyi kwa umri. Sahih al-Bukhari mwanzo mpaka mwisho hajawahi maisha yake kuisoma. Maisha yake hajawahi kuipitia. Wacha nikwambie Sahih Muslim, sasa nije kwa Sunan Abi Daud, At-Tirmidhi, al-Ummahat as-Sitt, maisha yake yeye wala hafikirii katika siku moja katika maisha yake atasoma tu kupitia tu hivi. Wengi katika tulabu wako namna hiyo. Sembuse kuja kusoma tafsiri 100. Sasa hivi alhamdulillah zimekuja mpaka zile tafsiri mukhtasar za Qur'an zile ala alhamish. Ukisoma utaelewa kile unachokisoma. Pia hatusomi. Msahafu ule kama msahafu wa kawaida tu, una tafsiri ya Qur'an yote mwanzo mpaka mwisho. Pia tusome. Kuna wanafunzi basi walaji ubwabwa tu. Walaji ubwabwa. Sisi walaji ubwabwa tu, tupate ubwabwa tule basi. Lakini ile kweli mtu yatafuta ilmu kama walivyokuwa wale, basi na tufanyie heshima. Tukiwazungumza wale maulama tufanyie heshima, wamefanya kazi kubwa sana katika hii dini. Jazahumullahu anna khairal jazaa, Allah awalipe khairi kwa yale mengi waliotufanyia. Leo sahali bwana, ukiulizwa masala wafungua tu wasoma, ashasema qala Sheikh al-Islam, qala Ibn al-Qayyim, qala Imam al-Mujaddid kadha, warejea tu, huna kazi wewe. Hata rudud sasa kufanya rudud sahali kweli kweli. Kwani kipi atakuja nacho? Mimi nauliza swali, hawa mubtadi'a wa sasa khairun min ulaikum, hawa wabora kuliko wale waliopita? Wamepita watu walikuwa vigogo mubtadi'a, lakini vigogo katika ilmu, kina Subki na wengineo, na wameangushwa na wanafunzi wa Sheikhul Islam. Fanya mchezo wewe. Wewe wajua Sheikhul Islam kaandika kitabu kumrudi, kama sikukosea ni Subki ama mmoja katika qudhat katika masala fulani, ikawekwa askari yoyote anayeshikwa na kitabu cha Sheikhul Islam atiwa ndani. Usifikirie ni kitabu cha ugaidi, kwa sababu amemrudi katika mambo mengine ambayo ni ya shirki.
Ukishikwa nacho kitabu watiwa ndani. Watu waficha vitabu kwenye majumba juu, mtu akitia darini huko kisha kifungia fungia huko kisionekane. Lakini Allah walipita wakawacha kile walichotuachia. Sisi tuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awalipe khairi. Mtasema hawa leo chochote atakachozungumza wewe regea tu, huna kazi wewe. Mwanzo niliwaambia hapa, kama kwa mfano Maulidi. Maulidi kuna kitabu niliwahi kuonyesha hapa cha mmoja katika wanafunzi wa jamia, amekusanya shubha zao zote na jawabu. Akitaja tu ba wafungua tu, wararua, endelea mbele. Akitaja nyingine hapa, hakuna mpya, hakuna kitu kipya. Watatoa wapi vitu vipya? Hakuna mpya, ni yale yale mazungumzo yao. Atawasau bi bal hum qaumun taghun, kama wahusiana tu. Kwa sisi tuwashukuru sana wanaoviona. Waman la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.